Mwana Mabibo safi. Jamani, naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu wa jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Ubungo aweze kuongea na wana Mabibo, kisha atupeleke kwenye jambo ambalo limemleta. Jamani, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo ni mtu maalum sana ambaye tumeletewa katika wilaya yetu. Mwenyekiti ni mjasiriamali ambaye anapenda kule anapopaongoza paweze kuwa na miradi. Kwa hiyo mradi tunaoenda kuuzindua leo ni ndoto za mwenyekiti wetu wa wilaya Dr. Meshaki Ole Sabaya. Mwenyekiti ametusapoti asilimia kubwa sana ya mradi huu. Kwa hiyo leo amekuja kushuhudia kwamba kile alichotoa kwa ajili ya kata yake ya Mabibo hakijapotea. Kwa hiyo kwa umoja wenu na sisi wanachama pamoja na jumuiya na UWT na vijana, kama ilivyo Mabibo, sisi ni wamoja. Tumekuja kushirikiana na tunaendelea kushirikiana, na leo mwenyekiti akishaongea atatupeleka kule ambapo tunaelekea. Karibuni sana katika kumsikiliza mwenyekiti wetu. Mwenyekiti, karibu sana.
Mwenyekiti wa wazazi kata ya Mabibo, katibu, katibu wema, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, ndugu Rahim, nimefurahi leo kukuona kwa mara ya kwanza, kwa kuona kwenye mitandao, mwenezi pamoja. Nafikiri mwenyekiti sijamuona, maana nafahamu kwa sura, sijui sijamuona, lakini ana dharura.
Ana udhuru.
Ndugu zangu watekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, viongozi na wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wa mashina naamini wapo, na kamati zote za utekelezaji, viongozi wangu wa jumuiya ya vijana UWT na wengine wapo, siwezi kuwataja kwa sababu muda leo ni mdogo sana, lakini niseme tu itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa niwashukuru Mabibo, mwenyekiti nikushukuru sana na kamati ya utekelezaji nikushukuru sana katika siku ambayo nina furaha kuliko ni leo.
Shukrani.
Yaani hata nisipokunywa maji Mabibo leo nikaondoka hivi, mimi nina furaha kwa sababu ya kitu kimoja tu, yale ambayo tunazungumza kila siku katika jumuiya ya wazazi kwamba tujitegemee, leo mmekuja kunionyesha kwa vitendo. Na kwa kweli hiki ndicho tunachokitaka ndani ya Chama cha Mapinduzi, sio kwa jumuiya tu ya wazazi ambayo mimi nakiongoza, lakini hata kwenye chama, kwa sababu kama hatujitegemei tunakuwa watumwa wa watu. Kama chama haiwezi kujitegemea na kuendesha siasa zake, itatekwa. Maana yake leo anayekufadhili naye kesho atakukumbusha, hata kama ni bomu atakukumbusha. Je, yale niliyokupa wewe ulikuwa unakupa bure? Lakini ndio maana nataka jumuiya ijitegemee, na ndio mara nyingi nasema sitaki jumuiya omba omba. Na jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo leo mmeniheshimisha kwa sababu mmefika pale ambapo ndoto yangu inataka. Na viongozi na wasii, rafiki yangu katibu wa Chama cha Mapinduzi hapo, umeingia bado ni kijana, na ukiwa kijana usitake uingie nafasi ile alafu kesho na kesho kutwa kama unatamani kurudi tena utumie nguvu uanze kukaa mpaka asubuhi kwenye milango ya watu. Maana yake kaa tu ndugu yangu. Maana yake kwamba ufanye kazi kwa sababu bado ni kijana, ili kwamba kwa kufanya kwako kazi nafasi yote utakayotaka ndani ya Chama cha Mapinduzi uipate, kwa sababu watu wanakuona. Na ujue kwamba mara nyingi mtu akifanya kazi, watu wengi unakuta mnasemaga, mimi nasema wachawi wa kisiasa wanafanya vidole, anataka kitu fulani. Wewe piga kazi baba. Unapopiga kazi, viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi, unapopiga kazi fursa itakufuata yenyewe. Kwa hiyo naombeni sana. Naombeni sana. Nirudie tena kusema asanteni sana. Asanteni sana kwa hili ambalo mmelifanya, na naamini nendeni mbele, msishie hapa, kwa sababu unajua kila inapotokea msiba, inapotokea sherehe, iwe maulidi iwe nini, watataka viti, watataka hema, na wakati mwingine hela zingine ni ya lazima tu, kwa sababu tu kama una msiba kuna options, watu lazima wakae, si hema lazima iwekwe.
Na watu pato hawawezi kusema kwamba yani shilingi ngapi, utasema shilingi, lakini niombe jumuiya yangu ya wazazi kata ya Mabibo, kwa viti vyenu na vitu vyenu labda na hema ambazo labda mtakuwa mnazo, fanyeni bei nafuu ili mpate wateja. Usiende kushindana na aliyekuwa soko mwenye jina, naye tengeneza jina, shusha kidogo, sababu utapata hasara, ila utapata wateja zaidi na faida zaidi. Kwa hiyo naombeni sana mfanye hivyo. Na kupitia katika media hii vile vile ni wasii viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi wilaya nzima waige mfano wa kata ya Mabibo, waige mfano wa kata ya Msigani, wamefanya na katibu wao yuko hapa, nadhani anakula matunda. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Anapata matunda kwa sababu wanasema viti vya jumuiya ya wazazi vile tukaazime tuvichukue, lakini wekeni lebo. Na mnapokwenda kuwazima vile vile mwajulisheni wale wanaochukua, wakichukua akivunja kiti anunue kiti ya replace. CCM oyee. Kwa hiyo yani mthamini kilicho chenu. Lakini kata ya Mabibo naishukuru sana. Leo nimeona umoja mlionao, mna umoja mzuri sana. Na ndio ninavyotaka. Maanake mimi mwenyewe wala siwezi kufagilia jumuiya yangu wazazi nikuta hata katibu hayupo, mwenezi hayupo wa chama, na jumuiya zingine hazipo, wa viongozi wa serikali ya mtaa hawapo, au diwani hayupo, yani mko kivyenu vyenu tu. Watu wa wenyewe wenyewe. Wala nataka jumuiya yangu yenye ushirikiano na chama. Na mfanye hivyo kama mlivyofanya leo. Ninawashukuru sana kwa hilo. Lakini vile vile ni shukuru jumuiya yangu kata ya Mabibo. Tulikuwa na shughuli ambayo tulikuwa tunaifanya katika wilaya nzima ya wa Dar es Salaam Wazazi Super Cup. Na nyie kata ya Mabibo hamkuwa nyuma, mmefanya, mmejitahidi mpaka pale mlikofika. Nawashukuru sana. Na bila shaka katika kutafuta timu ya kwenda kucheza katika kwenye majimbo, na vijana wenu baadhi wataona wataingia nao. Na wapo bila shaka, si ndio? Kwa hiyo ni faida, kwa sababu wanapokwenda mbele vile vile kule, angalia kama tunapokwenda mbele sasa katika mashindano ya mbele, kuna viongozi mbalimbali, makocha mbalimbali na watu wa viongozi wa mipira wanaweza kaona vijana wenu wakabahatika wakaingia kwenye timu zingine na wakapata faida. Ninasikitika katika sasa ambazo labda moja tu ambaye iliona kama superstar labda haikuingia kwenye mashindano yao, kwa hiyo amewadhulumu vijana katika kata ile. Na kitu ambacho unajua, ukae kama kiongozi ambaye unapotoka katika nafasi yako uache alama. Akitokea vijana wawili watatu hapa wameingia labda Simba au Yanga au Mtibwa au watatu, ni shukrani, ni alama. Kwa mfano kama kijana wetu sasa hivi hapa ambaye ni mpiganaji wa ngumi, ni alama katika wilaya, katika kata yenu ya Mabibo. Kwa hiyo tuwe na wivu wa kufanya na kuibua watu, na kiongozi mzuri ni yule ambaye atakaa kwenye nafasi yake, atengeneze watu, atengeneze njia, aongoze njia. Huyo ndio kiongozi. Na nyie viongozi wangu wa kata Mabibo, muonyeshe na muongoze njia. Hii tu ni chachu ya kwanza, lakini kaeni fikirini ni jinsi gani mtajikwamua, hata kuunda vikundi, hata katika soko ndogo ndogo, ili kwamba watu wakiwa kwenye siasa waweze ku practice ile swala la kusema ni siasa na uchumi. CCM oyee.
Oye.
Kwa hiyo naombeni sana, ninaombeni sana zaidi ya maadili, lakini vile vile fanyeni kwamba uonekanike kama jumuiya ina tija na inafanya vitu ambavyo kwa kweli inawavutia wanachama wetu. Lakini niwaombe sana ushirikiano kama nilivyokwisha kusema, na leo sina hotuba kubwa kwa sababu kitu ambacho kikubwa na kitamani ni kile kilicho pale. Lakini viongozi wangu na viongozi wa chama kwa ujumla, kuna viongozi wetu wa serikali za mitaa wapo hapa, kuna madiwani wapo hapa. Unajua kuna sarakazi wakati yani Raumu huko madarakani, kuna nani hata anakukimbilia nyuma anataka akae nafasi yako. Wewe utakaa vipi wakati mtu amekaa kwenye kiti chake? Mimi nimekalia hiki kiti tena unataka kuja kukaa sasa hivi jamani? Hizo zifujo.
Ni fujo.
Waacheni viongozi wafanye kazi zao kwa kipindi chao.
Chao.
Waacheni mtu aje afe aidha kwa dhambi yake au apone kwa yale aliyofanya nini aliyoyafanya, lakini msiwaongezee nini ajali.
Nya.
Viongozi wetu wote waacheni viongozi wa serikali wa mitaa wafanye kazi zao, madiwani wafanye kazi zao kwa wakati. Lakini nao viongozi tunawaomba wa serikali za mtaa, sasa hivi imetokea demokrasia katika nchi hii ya kufanya mikutano, Nategemea kwamba viongozi wa serikali ya mitaa wafanye mikutano na wananchi, watatue kero za wananchi. Msikae mpaka mgombane na viongozi wa chama au na chama au kamati ya siasa ya chama ili kwa mwambie ukumbusho kwamba ufanye mikutano. Fanyeni mikutano ya wananchi, tatueni kero zao, waambieni mazuri ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni mengi Mama Samia anafanya, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mengi anafanya na hayafichiki. Hata tukikaa hapa hakuna alichofanya hapa,
Kipo madarasa,
si kipo vipi? Hiyo vipi kusema kwamba hakuna chochote? Wanaosema watu naye mnakubali, unakaa unanyongonyewa kivipi wakati zinaonekanika? Haya ndio vitu vya kuambia wananchi, ilifanyika moja mbili tatu, kama ni zahanati, kama ni maji imeletwa, kama ni madarasa, kama ni barabara, waelezeni wananchi tumefanya. Msikubali katika maeneo yenu wananchi wadanganywe. Msikubali wadanganywe, kwa sababu tuna vitu vingi cha serikali yetu inafanya, na sisi ndio wa kusema. Lakini unashangaa mtu anakuaminisha uongo na unakaa kimya wakati unaona. Mwisho wa siku huo uongo utakwenda, watu wataamini kwamba ni ukweli, lakini kipindi chako. Na usizani kwamba nchi ni kubwa. Nchi ni kubwa sana. Tanzania ni kubwa sana. Maendeleo ni hatua. Hata familia yako ni kubwa. Tangia umeanza kujitegemea mpaka leo, ya nyumbani kwako umeyamaliza?
Bado.
Umeyamaliza? Haujamaliza mpaka na kesho kutwa, mpaka labda Mwenyezi Mungu labda atakuita utaachana na watoto watafanya nini? Watamaliza. Lakini maendeleo yanafanyika kwa spidi, lakini nchi ni kubwa. Ukiambiwa nchi hii ni kubwa, kweli ni kubwa, kwa sababu ukipachika Kenya itaingia Tanzania na kubaki, Uganda utapachika Tanzania na kubaki, Burundi utapachika Tanzania na kubaki, na Rwanda na eneo bado linabaki. Nchi hii ni kubwa ndugu zangu. Hatuwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja tukamaliza. Na anayejidanganya kuwadanganya kwamba anaweza akaja akafanya ni uongo. Ni uongo. Na lengo la chama chochote cha siasa, lengo lake ni kushika dola. Ni kushika dola. Lakini tutashikaje dola? Ni lazima tutumie mbinu na akili zote ya kushika dola. Ni pamoja na kutumikia wananchi, pamoja na kueleza wananchi ukweli na kuwaonyesha tulizokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi Wakristo tunaambiwa kwanza kuingia mbinguni hatuingii lele mama, si ndio? Ni wenye nguvu ndio watafanya nini? Wataingia. Na injili wenye nguvu ndio watafanya nini? Watashika. Sasa nguvu ya kubweteka hatutashika. Kwa hiyo naombeni sana viongozi wangu, tujitahidi, tujitahidini, tusiwe wanyonge, tusiwe wanyonge kwa sababu tumefanya mengi na mengi yanaendelea kufanyika. Sasa hivi imekuwa ikitokea jambo dogo, watu wanalishikilia hilo jambo kwa sababu hawana agenda nyingine. Hiyo hiyo kila kukicha, kila kukicha media kwa sababu ya jambo moja dogo. Lakini kuna mambo mangapi? Yako mengi. Yako mengi. Nashukuru kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni msikifu. Na naamini mambo mengine yataikuwa sawa. Msiwe na wasiwasi, mambo yataikuwa sawa. Lakini sasa kila kesho hiki hiki, kila kesho hiki hiki. Kuna mengi ya kusema, mbona hawasemi mengine? Kuna mengi ya kusema, waseme mengine, lakini mengi yanafanywa. Kwa hiyo na sisi tukae kifua mbele tukijua kwamba ukikosa hao ndugu wa serikali ya mtaa mwaka kesho, maana yake unajiandalia ajali ya 2025. Tupendane, tushikamane, tuheshimiane, tupeane nafasi ya kufanya kazi na tuangalie mbele. CCM oyee! Kwa kusema hayo ndugu zangu, leo sitaki niongee sana. Sitaki kuongea sana kwa sababu tumekuja kwa jambo moja kubwa moja ambalo rafiki yangu Nyuki, na sijui kama nyuki kweli na amekuwa nyuki kweli, leo katupiga risasi pamoja na katibu wake tatu na kamati yake ya utekelezaji. Kwa kweli nimekuja kwa ajili ya jambo hilo na ninashukuru sana, na nawaagiza kupitia media hii wenye viti wengine, nawaagiza wenye viti wengine wa wilaya, wa jumuiya ya wazazi, natamani nije kuzindua miradi yenu ambayo tumeweka, na kuna wengine tumewasupport, hatujawapa hela ya kwenda kula yeye na mkewe, Kama hawafanyi sababu, mimi nasema nirudisheni hela yangu. CCM oye! Ehe, nipeleke ambayo sehemu watu wanafanya nini? Watarudisha, maana niko very serious, watarudisha. Kama hawafanyi mradi sijawafadhili mimi. Mimi na support ili kwamba watu wafanye nini? Wafanye kazi. Ehe, kama mradi hawako tayari kufanya basi waturudishe kwa wengine, lakini kwa siasa wajiandalie accident yako ya siasa mbele ya nini? Ya safari. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi sana, wajitahidi waweze kufanya miradi, na ninawapenda, naamini kabisa watakuwa wamenielewa na wamenisikia. Na wakati vijana wanasema message and delivered. Kwa hiyo iwafikie. I'm very serious on that. Niko kwa kweli na nafuatilia. Nyuki akuambieni mimi, yaani akukuchi nyuki vipi, nyuki vipi, anajua mwenyewe. Yaani silali tu, yaani anajua mwenyewe. Kwa hiyo haya nafuatilia. Na ndugu zangu, nafikiri karibuni tena tutakwenda Manzese kuzindua nini?
Mradi.
Mradi wa parking. Nataka jumuiya ijitegemee.
Oh yeah.
Kutoka kwingine tutakwenda kwingine tu ambaye namfuatia na yeye, tutakwenda kwingine kufanya hivyo, ili mradi jumuiya yangu ya wazazi. Nikiwaambia nileteni wanachama twende mkoani, asianze kwa mwenyekiti tunakujaje, kunakujaje, nakuja hiyo vipi? Fanyeni kazi CCM wewe.